Kama tuna kumbukumbu vizuri, safari ya Diamond Platnumz kuelekea Kigoma iliambatanishwa na mastaa mbalimbali ambao wanatokea hapa Tanzania. Safari hiyo ya mwaka jana, au sio, ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka uliopita 2019. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz aliwateua baadhi ya mastaa ambao anahisi kwamba wana mchango katika mziki wake au wana mchango fulani kuhakikisha kwamba yeye yupo hapo alipo sasa hivi. Mmoja kati ya mastaa hao alikuwa ni Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana alikuwa ni mwanamke ambaye aliweza kuulizwa na media moja hivi kwamba vipi kuhusiana na wewe, mchango wako ni upi kwenye mziki wa Bongo Flava? Irene Uwoya kitu ambacho alikisema ni kwamba binafsi hajui exactly mchango wake ni upi kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini anayeujua zaidi ni Diamond Platnumz kwa sababu ndo mtu ambaye alimchagua, au sio? Kwa hiyo yeye kusema kwamba mimi na mchango huu na huu na huu kwenye mziki wa Bongo Flava wa Diamond Platnumz, yeye hakupata jibu la moja kwa moja, au sio? Na kama na kumbukumbu vizuri, mashabiki wengi walionekana kumshambulia mwanadada huyu kwamba imekuwaje Diamond Platnumz amemchagua Irene Uwoya alafu kamwacha Wema Isaac Sepetu, kwa sababu wengi waliamini kwamba Wema ndo ana mchango mkubwa zaidi kuliko hata Irene Uwoya pamoja na Wolper, ambapo wote walichaguliwa kwenda kule Kigoma kwenda kusherehekea kwa pamoja miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava wa Diamond Platnumz. Sasa leo kimeweza tena kutokea kitu kingine ambacho design watu wengi wameonekana kukizungumzia, wengine ni negative form, lakini kuna wengine ambao wamechukulia tu ni moja kati ya vitu ambavyo vipo kwa mastaa wetu wengi wa hapa Tanzania. Tunajua kwamba kule Kigoma Diamond Platnumz aliambatana pia na wasanii kutoka katika record label ya WCB, au sio? Kulikuwepo na Rayvanny, Vanny Boy, lakini pia kulikuwepo na Lava Lava. Sasa Rayvanny ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Irene Uwoya, na kama na kumbukumbu vizuri kwamba Irene Uwoya pale awali kulitokea na skendo kwamba Lava Lava alikuwa anamhitaji kimapenzi au alikuwa anahitaji kwamba wawe katika mahusiano ya kimapenzi, lakini Irene Uwoya alikataa na Lava Lava aliweza kuimba kwenye wimbo wake mmoja hivi kuthibitisha hilo swala kwamba alimfuata Irene Uwoya, lakini Irene Uwoya akawa amekataa kwamba yeye hawezi kuwa katika mahusiano na Lava Lava. Sasa Rayvanny Vanny Boy walikutana ana kwa ana na Irene Uwoya huko Kigoma, au sio? Na wakaweza kupiga picha nyingi nyingi tu za pamoja. Sasa kitu ambacho kimeweza kuzua sana gumzo ni pale ambapo Irene Uwoya ameweza kuchukua moja kati ya picha ambazo walipiga kule Kigoma akiwa yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, na wengi tunafahamu kwamba Rayvanny kwa sasa hivi yupo single, au sio? Ya, japokuwa kuna skendo kwamba wamesha suluhisha yeye pamoja na mpenzi wake Faima Vaivani, lakini wengi wanadai kwamba bado mambo hayapo sawa. Kwa hiyo Rayvanny bado yupo single. Sasa Irene Uwoya alipata fursa ya kuweza kupiga picha nyingi na kuwa karibu sana na Rayvanny Vanny Boy kipindi wapo huko Kigoma. Sasa moja kati ya picha ni hiyo hapo ambayo Irene Uwoya ameweza kuiposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wameonekana kushusha comment ambazo design kama zimeweza kuzua mjadala mkubwa, na wengi wameibuka na gumzo ambalo design na mimi nikaona si kitu, hebu ngoja tuchukue alafu tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu pendwa ya 2gether. Sasa baada ya kuposti hiyo picha ya pamoja yake Irene Uwoya pamoja na Rayvanny, kuna shabiki mmoja ambaye alijitokeza na kusema kwamba usije ukatembea na huyo mtoto, utajivunjia heshima japo waga uchagui. Alafu akaweka vimoji fulani vya kwamba amefikisha ujumbe, yeye anachapa mwendo kwamba usije ukatembea na huyo mtoto utajivunjia heshima japo uchaguagi. Unaona kwamba alimuonya au alimsii kwamba Irene Uwoya asije akatembea na Rayvanny kwa sababu kwake ni mtoto mdogo sana. Vipi wewe unasemaje kuhusiana na umri wa Irene Uwoya pamoja na Rayvanny Vanny Boy? Je, Vanny Boy bado ni mdogo kwa Irene Uwoya? Lakini Irene Uwoya kumbuke kwamba alishawahi kuolewa tena ndoa kabisa na Dogo Janja, au sio? Ya Janjaro. Sasa kama Janjaro aliweza kumumiliki Irene Uwoya sembuse Rayvanny.
Huyu yeye ameweza kufikisha huo ujumbe kwamba anamsihi tu Irene Uwoya asije akatembea na Rayvanny kwa sababu bado ni mtoto mdogo, atajivunjia heshima. Sasa Irene Uwoya akaja akacomment, akaja akajibu ile comment ambayo huyu mwanadada anaonekana anaitwa Grace aliweza kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Irene Uwoya akasema kwamba umechelewa sana Grace kuniambia, saa itakuwaje? Akaweka vimoji fulani hivi kwamba designer anashangaa kwamba Grace amechelewa kumpa huo ushauri, amechelewa kumwambia, amechelewa kumtonya kwa sababu tayari kitendo kimeshafanyika. Alafu Irene Uwoya anamwambia sasa itakuwaje? Kwa sababu mimi kweli huenda umri wangu ni mkubwa kuliko Rayvanny, na wewe ndio ulichokiona kwamba mimi sifai kutembea na Rayvanny. Sasa itakuwaje? Kwa sababu mimi tayari nimeshatembea na huyu dogo. Sasa watu wengi wakajawa na taharuki kwamba ina maana Irene Uwoya kitu ambacho anakiongea je, kina masihala au kina ukweli ndani yake? Na nikukumbushe tu, unajua moja kati ya vitu ambavyo vinaonekanaga kama masihala masihala ndivyo hivyo hivyo vinakujaga kuwa ni vitu vya ukweli, au sio? Ya leo watapresenti katika hali ya masihala, lakini kesho unashangaa kweli Irene Uwoya pamoja na Rayvanny Vanny Boy wanadeti. Na mtu mwingine tena akaja akasema kwamba ina maana vipi bwana, ndio danga jipya town au? Maanake huyu anamuuliza kwamba vipi Irene Uwoya ndo danga jipya town, ndo danga jipya mjini, yani ndo mtu ambaye kwa sasa hivi unadeti naye kwa sababu walionekana wako pamoja, walionekana wako close sana. Irene Uwoya alikuja kujibu kwamba huyo ni mmoja kati ya watano. Kwamba huyu Rayvanny ni mmojawapo kati ya watano ambao Irene Uwoya anadanga nao hapa mjini Dar es Salaam. Sasa gumzo pia likaendelea kuwa kubwa zaidi kwa sababu Irene Uwoya majibu yake yalionekana si majibu ambayo ni ya kukanusha vile vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanakuja navyo wanavyomwataki navyo, au sio? Ya, kuna huyo ambaye aliuliza kwamba aliyesema kwamba usije ukatembea naye utajivunjia heshima, Irene Uwoya akasema umeshachelewa. Kuna mwingine aliyekuja akasema ndo danga jipya, Irene Uwoya akasema kwamba ni mmojawapo kati ya watano ambao mimi ninao wamiliki hapa mjini. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba kuna skendo ambazo nyingi tu zilikuwa zinavuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Irene Uwoya bwana design kama galazi damu, au sio? Ya, ni mtu fulani hivi ambaye akikupenda au akikuhitaji lazima utakuwa naye, kwa sababu ni mdada ambaye ana sura nzuri, lakini pia ni mdada ambaye anajishughulisha, ni mdada ambaye ana akili za kutafuta maisha na vitu kama vile. Kwa hiyo ana kila qualification za mwanaume yoyote kumpenda, au sio? Ni moja kati ya wanadada ambao ni masuperstar, at the same time ni wazuri kweli kweli, au sio? Ya, ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba umri wake kwa sasa hivi bwana umeshaenda, na kweli unajua mwanadada Irene Uwoya ni wa zamani sana, ni kitambo kwenye game. Enzi zile kwenye movie mbalimbali ambazo alikuwa anazitoa Kanumba, Irene Uwoya ndo alikuwa kule na ilikuwa ni zamani sana. Sasa kwenye game ni mtu mkubwa na kwenye game amekaa kitambo sana. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba Irene Uwoya ni mkubwa, lakini hivi juzi juzi ametoka kufanya birthday na miaka yake ameonyesha ni mdada mdogo tu, si mkubwa sana wa kushangaza. Kwa hiyo hata kama akitoka na Rayvanny Vanny Boy bado haitakuwa ni kitu cha kushangaza, kwa sababu Irene Uwoya alishawahi kuolewa mpaka na Dogo Janja, mtoto mdogo kabisa ambaye natumaini kwamba Dogo Janja kwa Rayvanny ni si watu ambao ni walika moja, au sio? Ya Rayvanny tunaweza tukasema kwamba anaweza akawa kakake na Dogo Janja. Hebu shusha maoni yako kuhusiana na story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unasemaje bwana? Je, Rayvanny adate na Irene Uwoya? Kwa sababu sasa hivi Rayvanny design kama anaonekana yupo single, hana mtu yoyote. Fahyvanny tayari wameshaachana. Je, unahisi kwamba mpenzi mpya wa Rayvanny Vanny Boy awe Irene Uwoya au vipi? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujihakikishia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.